فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, baada ya kuona katika masomo yaliyopita ikhtilaf za maulama katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo insha Allah tutaingia katika uchambuzi wa ikhtilaf zao hizi. Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili anasema: wa qabla ad-dukhul fi tafsil ma ajmalnahu ad'u bayna yaday al-qari al-karim ma yastabsiru bihi fi ta'sili hadhihi al-qadiyya. Na kabla ya kuingia katika kuyachambua haya tuliyoyaeleza kiujumla, basi kwanza namwekea msomaji au msikilizaji mwanga ambao utamfanya aone asili ya lilivyo hili swala. Kisha akasema: i'lam anna al-kalama huwa ma yantuju an at-takallum. Unachotakiwa kujua ni kwamba mazungumzo ni kitu ambacho kinazaliwa, ni kitu ambacho kinatokana na kuzungumza. Fa inna at-takalluma huwa insha'u al-kalam, kwa sababu kuzungumza ni kuanzisha maneno. Fa idha qulta takallama fulan, utakaposema fulani alizungumza, yani ahdatha al-kalama fi zamanin mada, maana yake ni kwamba huyu fulani ameanzisha maneno katika wakati uliopita, alizungumza wakati uliopita. Wa idha qulta yatakallam, na utakaposema fulani anazungumza, yani yunshi'u kalaman fil hini, maana yake ni kwamba anaanzisha maneno hivi sasa. Wa idha qulta sayatakallam, na utakaposema fulani atazungumza, yani sayunshi'u kalaman fima yati min az-zaman, ni kwamba ataanzisha maneno wakati unaokuja. Fatakallumu idhan kasairi ma yakunu min al-af'al huwa hadathun yartabitu biwaqtin min al-awqat. Kwa hivyo kuzungumza ni kama vitendo vingine vyote, ni tukio ambalo linaambatana na wakati. Ukisema alikula, hichi ni kitendo kinamaanisha kwamba alikula wakati uliopita, alianza kula wakati uliopita, anakula, anaanza kula wakati wa sasa, atakula, yani ataanza kula baadaye. Hali kadhalika vitendo vyote, ina maana kuzungumza ni kama vitendo vingine, ni tukio ambalo linaambatana na wakati. Wala yuqalu bi ayi halin min al-ahwal, anasema shekhe, na haiingii akilini katika hali yoyote ile, haiingii akilini an yakuna kalamu almutakallimi haqiqatan hasilan qabla at-takallumi bihi, wala haiwezekani na haiingii akilini kwa namna yoyote ile iwe mazungumzo ya mzungumzaji ni uhakika ambao upo Kabla ya kuzungumza. Yani mtu ikiwa hajazungumza haiwezekani maneno yake yakawa yapo sasa hivi tunayasikia sie, haiwezekani. Walau kana kadhalik, na ingekuwa maneno hata kama hayajazungumzwa tayari yanakuwepo, lama amkana tahdidu alkalami bizaman, tusingeweza kuainisha wakati. Kaqaulika mathalan, kama mtu kusema takallama fulanun yauma aljum'a, jamaa alizungumza Ijumaa, au yauma sabt, au alizungumza Jumamosi, au sabahan, au alizungumza asubuhi, au masaan, au alizungumza jioni, au dhuhran, au alizungumza adhuhuri. Liannahu la ma'na lirtibat at-takallumi bizaman law kana al-kalamu hasila. Kwa hiyo itakuwa haina maana, haina maana tuyafunge mazungumzo na wakati ikiwa tayari yapo. Wa amma hadhihi al-ashya'u thalatha, amma vitu hivi vitatu, malakatul kalam, uwezo wa kuzungumza, tasawwurul kalam, kuyafikiria yale mazungumzo, takayuful kalam, kuyapanga, nitazungumza hivi na hivi. Fala yumna'u min an takuna hasilatan hatta qabla ash-shuru'i fil kalami bi azman. Hivi vitu vitatu hakuna ubaya vikawepo ndani ya nafsi ya mtu hata kama hajataka kuzungumza, vipo kwa miaka, kwa zamani, manake siku nyingi anafikiria nitakuja kufanya kitu, nitasema kitu fulani wakati fulani. Hii haina tatizo. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت